Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, iwapo wewe hapo utaweza kuchukia chama Chadema, utakuwa umeweza kukosea pabaya, kwani moja ya taarifa inayozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na mwanachama kuondoka CCM na kujiunga na chama Chadema. Je, ni kipi kimeweza kusababisha mwanachama huyu kujiunga na chama Chadema, hatua ambayo imeweza kuwa ni pigo kubwa kwa uongozi wa serikali ya awamu ya sita kutokana na wao kumtegemea pakubwa mwanachama huyo ambaye ameweza kuhamia chama Chadema. Ila mtazamaji wangu, kabla nikufahamishe zaidi, kwanza kabisa ningependa ufanye jambo la busara kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia bonyeza alama ya like. Naam, mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, kukosa nafasi ya uongozi ndani ya chama cha CCM hivi sasa inazidi kuchangia idadi kubwa ya viongozi waliokuwa wakihudumu katika serikali ya awamu ya sita chini ya chama cha CCM kujiondoa na mapema kutafuta nafasi zingine katika chama Chadema na vyama vingine katika taifa la Tanzania. Je, mbona hatua hii inaonekana ni kuwa pigo kubwa kwa chama cha CCM kuwa ushindi mkubwa katika chama Chadema? Chama Chadema ni chama ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu bado anazidi kukitumia kwa yeye kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2025. Naam, mtazamaji, kuna mgawanyiko wa makundi ya ndani katika chama cha CCM, hatua ambayo inaonekana kuna baadhi ya viongozi wanazidi kusikika pakubwa, ijapokuwa hata ukizungumza mabaya huwezi kuwakosoa, na mwisho siku wao kile watakachokuwa wameweza kuamua ndicho kitaweza kupitishwa na kuwekwa mbele ya watu. Mtazamaji, mmoja wa kiongozi aliyeweza kuchoshwa na hatua ya mgawanyiko ndani ya chama ni Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye hivi sasa amekuwa mkosoaji mkubwa wa chama kikuu cha CCM, hasa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupewa tiketi kwa mara nyingine kuwania kiti cha urais. Mtazamaji wangu, ni yapi ambayo yanazidi kutokea katika chama cha CCM? Jiunge nami hadi tamati na nitakufahamisha zaidi. Mtazamaji, kuna kutoridhishwa na sera za siasa. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kutoa uhamasishaji wa bure kuhusiana na kiongozi gani kuwa sahihi kwa yeye kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu, hasa nafasi ya urais katika uchaguzi huo wa mwaka 2025. Aliweza kusema kudai kwamba iwapo Watanzania wataweza kurejelea makosa walioweza kufanya katika uchaguzi ulioweza kupita kwa njia moja ama nyingine miaka mitano kutoka mwaka 2025, vikwazo, mateso yote walioweza kupitia katika uongozi wa serikali ya awamu ya sita yatakuwa yakijirejelea kwa mara nyingine katika uongozi wa awamu ya saba, iwapo viongozi walioko CCM ndio watakaochukua madaraka katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji, kuna ukosefu wa uhuru wa kutoa maoni. Sote tunafahamu kile ambacho kinazidi kushuhudia hivi sasa katika chama cha CCM, na ndio viongozi kama Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na daktari fulani ambaye aliweza kujiuzulu na hata kufungua kesi dhidi ya chama hicho cha CCM kwa yeye kunyimwa uhuru kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha Watanzania kuhusiana ni kiongozi gani sahihi kwa wao kuweza kumchagua katika uchaguzi wa mwaka 2025. Vilevile mtazamaji, kuna mvutano na viongozi wakuu. Sote tuliweza kushuhudia siku ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kwenda kuchukua fomu. Baadhi ya viongozi wa CCM walikuwa wameweza kutafuta jina lake ila halikuweza kuwasilishwa hadi dakika ya mwisho. Vilevile kuna kiongozi mwingine ambaye Humphrey Polepole aliweza kumpendekeza aweze kuchukua fomu hiyo kwa niaba yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hatua inayozidi kuonyesha mvutano kwa viongozi wakuu huko CCM. Mtazamaji, pia kuna kupoteza imani kwa utendaji wa serikali ya awamu ya sita. Hivi sasa sote tunafahamu serikali ya awamu ya sita inazidi kuongoza Jamhuri ya Tanzania na chama kikuu kinachozidi kuhusika ni chama cha CCM, Hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kudai ya kwamba kipindi atakapoweza kutoka katika mikono ya chama hicho ama serikali hiyo ya awamu ya sita, basi moja kwa moja ataweza kuhamasisha chama kipi kiweze kutumiwa. Hatua ama mipango yake Mheshimiwa Tundu Lissu ni ya kwamba kuweze kuwa na vyama viwili ambavyo vitaweza kutoa wagombea wa kiti cha urais, yeye pamoja na mpinzani ambaye ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi Watanzania waweze kuchagua ni kiongozi gani utaweza kumpa nafasi ya kuwaongoza katika miaka 5 ijayo, hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu anaamini ya kwamba Watanzania wengi wataweza kusimama naye. Na mtazamaji, huenda ikawa kweli. Sote tunafahamu baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu angependa kuweza kufanikisha, ikiwemo haki za ukiukaji wa haki za binadamu, vile vile uhuru wa vyombo vya habari na pia jambo la kubadili wazee kutoka madarakani na kuweka vijana kwa ajili ya taifa kusonga mbele, vile vile kufufua uchumi wa taifa hilo la Tanzania. Mtazamaji, pia kuna hoja nyingine ambayo wengi wanazidi kuijadili inayozidi kusababisha viongozi wakuu kuhama chama cha CCM na kwenda katika chama cha Chadema. Mtazamaji, hivi sasa kwa kweli nguvu za upinzani kuvutia chama Chadema moja kwa moja kinaweza kuvutia wengi. Mtazamaji, ukilinganisha kura ambazo chama Chadema kimeweza kupata kutokana na vuguvugu la Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa mahakamani ama kuwa korokoroni kwa kesi ya uhaini aliyoweza kushtakiwa dhidi ya serikali ya awamu ya sita, mtazamaji, amini usiamini, ameweza kupata ufuasi mwingi na hata mfumo wake no reform no election ambao ameweza kuzungumzia, basi Watanzania wanazidi kusimama nao, na ndipo ambapo idadi kubwa ya viongozi katika chama cha CCM wameweza kuhofia na kuamua kujiunga na chama hicho Chadema ili kuponea iwapo Tanzania utaweza kugoma kupiga kura. Mtazamaji, pia kuna jambo ambalo wengi, wengi wamekuwa wakilizungumzia, kukimbia mashinikizo ya kisiasa au kisheria. Sote tunafahamu kwamba chama cha CCM kwa njia moja ama nyingine, kuna mambo ambayo yataweza kukushinikiza uweze kufanya jambo ambalo mwisho wa siku itakuwa imeweza kukiuka haki za binadamu ama kutumia nguvu dhidi ya raia wa Tanzania ambao wangependa muweze kuwapa huduma bora, jambo ambalo viongozi wengi hawajaweza kulinyamazia kimya na pia kusababisha viongozi hao waweze kuondoka, kwani wanaamini sio vyema kutokana na yale wamekuwa wakiyatenda, pia kushindwa kufanikisha ahadi walizoweza kuziahidi katika uchaguzi ulioweza kupita. Mtazamaji, pia kuna kukimbia Mtazamaji, pia kuna mabadiliko ya misimamo binafsi. Mtazamaji wangu, kwa kweli, kwa njia moja ama nyingine, iwapo wewe hapo ungekuwa katika chama cha CCM na wazi unaona nafasi yako katika azma ya siasa za Jamhuri ya Tanzania zinazidi kufifia, je, utaendelea kusalia katika chama hicho ama utaweza kujiondoa na kutafuta chama ambacho kwa mara nyingine kitaweza kusaidia nuru yako kung'aa na kuingia katika nafasi ambayo ungependa kuhudumia Watanzania kwa manufaa yao na sio kwa manufaa yako binafsi? Je, mtazamaji wangu, mtizamo wako ni upi? Chama cha CCM hivi sasa kuendelea kupoteza idadi kubwa ya viongozi ambao walikuwa wapo katika chama hicho. Mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.